Leo ni siku ya 4 ya hadithi nzuri ya Mwanamji, hadithi ambayo inakujia kupitia MCL Digital, lakini pia inapatikana katika magazeti yetu ya Mwanaspoti kila siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Hadithi nzuri inaandikwa na Beka Mfaume. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Sehemu ya 4. Natakiwa kujishughulisha na sio kulala na kuamka kusubiri chakula. Nilianza kuingiwa na hofu. Endapo nitazidi kuendelea kuishi katika mfumo huo wa maisha ya kula na kulala, wote nyumbani wangenichoka na pengine wangetaka nirudi Mvomero. Nilikuwa na uhakika kabla ya kuufikia uamuzi huo, kwanza wangenishauri nijiunge na mwenzangu huyo kwa kutafuta naye kwenda sokoni Kariakoo, akanifundisha ujasiriamali kama alivyokuwa nao yeye, na niliamini nisingeafikiana na wazo hilo. Na hapo ndipo ungekuwa mwanzo wa kutakiwa kurudi Mvomero. Sikuwa tayari kabisa kuingia kwenye ujasiriamali wa aina hiyo. Kisaikolojia nilishakuwa na maisha ninayoyataka, na niliamini maendeleo mazuri nilionayo shuleni bado yangeniweka katika taswira ya kisomi na yeyote ambaye angeniona. Na niliamini pia ninaweza nikapata ajira nzuri itakayoniwezesha kuyainua maisha yangu na hata ya wazazi wangu pia. Nilikuwa nikizungumza lugha nzuri ya Kiingereza vizuri kabisa kutokana na shule niliyokuwa nikisoma. Hata hivyo, siku zilivyozidi kuendelea kusogea mbele, matumaini ya kupata ajira kiukweli yakaanza kutoweka. Nilishaanza kuwa mwenyeji, nikapata swahiba, alikuwa ni mtanashati kama nilivyokuwa mimi, lakini mwenzangu alikuwa kwenye muonekano wa nguo za kisasa zaidi na alibadilisha kuliko mimi. Tulijuana hapa hapa Tandale, akiwa anaishi jirani na ninapoishi mimi. Tulianzia kwa mazoea ya kusabaiana na hatukuwa na mazungumzo tulivyokuwa tukionana, lakini kila mmoja alimchangamkia tu mwenzake. Sikuwahi kumwona akishiriki vijiwe vya mitaani ambavyo vilikuwa vinashamiri sana hapa Tandale, lakini kadhalika mimi sikuwa mshiriki wa vijiwe hivyo. Nadhani hilo ndilo lilitupelekea kuwa na ukaribu, na ulikuwa ni ukaribu wa kutufanya tuwe tunajuliana kwa salamu, hasa kila tunapoonana. Ukaribu wetu uliboreshwa zaidi rasmi siku moja nilipokuwa nakatiza mitaa ya Kinondoni studio pale. Sikuwa na pesa yoyote mfukoni kiukweli, na nilishazoea kuwa na hali hiyo. Dhamira yangu ilikuwa ni kukatiza boda na kuitafuta Tandale kwa miguu kabisa. Nilipita kwenye maduka ya kuuza nguo na mavazi mengine yaliyoshamiri Kinondoni, hasa maeneo ya studio pale. Nikiwa nazitupia jicho kwa nje nguo zilizopo madukani wakati nikipita, nilijiona sina sababu ya kusimama kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuzinunua. Lakini pia nilihofia kuwavutia wauzaji kwa kuamini ningekuwa mteja wao ninayetafuta nguo. Nikapita moja ya duka ambalo vijana wa kiume na wasichana wachache walikuwa wamekaa kwenye benchi nje ya duka hilo. Wote walionekana watanashati, waliupenda ujana kutokana na mitindo mbalimbali yao ya nywele. Nikawapita bila hata kuwasalimia. Oya! Nilisikia sauti ya kiume ikiniita kwa nyuma. Sikugeuka sababu nilikuwa na uhakika sikuwa nikiitwa mimi. Hakukuwa na yeyote anayenijua mitaa hiyo kiasi cha kufikia niite kwa jina la Oya. Nikaendelea kutembea. Oya wewe! Sauti kutoka nyuma yangu ikakazania kuniita. Mbele yangu kukawa na mtu aliyekuwa akijia upande wangu. Jamaa anakuita yule. Yule mtu akaniambia bila ya kusimama, huku akielekeza mkono wake nyuma yangu. Nikageuka kumwangalia huyo anayeniita. Nikamwona yule jamaa tuliyejenga mazoea ya kusalimiana tukiwa Tandale. Alikuwa ni mmoja kati ya kundi lililokaa pale nje. Hata hivyo hakuinuka kunifuata. Nikawaona wenzake aliokaa nao pia wakiniangalia. Ah, kumbe wewe, nilisema na kufanya tabasamu dogo, pamoja na kumuonyesha nimemtambua, lakini aliendelea kubaki pale pale. Alinishangaza kwa tabia yake hiyo. Sidhani kama ningekuwa ni mimi ninayemuita ningefanya hivyo. Ningempa heshima kwa sababu ni mimi niliyemsimamisha, na ningeinuka na kumfuata au kumuonyesha nimemjali basi. Lakini ikawa tofauti na huyu jamaa. Nikarudi kumfuata alipokuwepo. Tukasalimiana na nikawasalimia baadhi ya wenzake, wengine hawakujali kuitikia. Wapi? Yule jamaa aliniuliza. Nikatambua ananiuliza ninapokwenda. Nikataka kumwambia na cross border kurudi home, lakini nikajihadharisha nisiwe rahisi kujirahisisha kutoa muonekano wa kutokuwa na kitu mfukoni. Narudi home bwana, nilimwambia. Subiri kidogo basi tutie story hapa na washikaji kisha tutarudi pamoja, aliniambia. Nikapewa nafasi, nikaketi. Wale wengine walionichunia kuniona nimejumuika nao ndio wakaanza kunisalimia, lakini kwa mtindo ule ule wa kupotezeana kiaina.
Sikujali kabisa. Stori zikaendelea, na mimi nilipoanza kushiriki mazungumzo ya hapo ndipo alipogundua uwezo wangu wa kujenga hoja, na wakati mwingine nikawa nachapia kwa Kiingereza hasa kwenye mada za kimataifa. Najua tena, nikaanza kuzisoma akili zao, walianza kuniona ni msomi. Hata yule jamaa yangu naye kwa mara ya kwanza akawa amenijua kivingine kabisa. Heshima ikaanza kujengeka dhidi yangu, na kuanzia siku hiyo nikawa ni mshiriki mzuri wa maeneo hayo. Lakini pia nikiangaliwa kama mwadhiri aliyeibuka kutoka kusikojulikana na kwa mfundishaji wa mengi kuhusu mambo tofauti ya kimataifa ambayo walikuwa hawayajui kabisa. Maisha rasmi ya jiji la Dar es Salaam hapo ndipo yalipoanzia kwangu. Jamaa yangu wa Tandale akaanza kunionyesha njia za kujipatia vijisenti vya hapa na pale kutoka kwenye maduka, kwa kuwa dalali wa uuzaji wa nguo nisiye rasmi. Hata pesa nilizozipata hazikuweza kukimu matatizo yangu kwa kujiwekea au kwa kuwapelekea wazazi wangu Mvomero, lakini ziliniwezesha kujinunulia nguo na hatimaye nikamudu kununua simu ya mkononi kwa teja niliamini amemuibia mtu. Kuna kitu nilisahau kukieleza kuhusu Beti aisee. Mara baada ya baba kunipa taarifa zile za kutorudi tena shuleni kusoma, niliamua kutoitumia tena laini yangu ya simu ile ambayo nilikuwa nikiitumia awali. Nikafanya hivyo ili nisiwe na mawasiliano naye, lakini sikutaka ajue kutorudi kwangu shule kulitokana na wazazi wangu kushindwa kunilipia. Kuanzia wakati huo mimi na Beti hatukuwa tena na mawasiliano ya aina yoyote ile, na wala sikutaka kujishughulisha tena kuyajua mambo yake wala kujua kinachofanyika shuleni. Niliendelea na maisha ya kushinda kutwa nzima maeneo hayo ya studio kwa udalali wa kuuza nguo. Nikaanza kujuana na wateja waliokuwa wakija mara kwa mara kwenye maduka hayo, huku baadhi yao wakiniagiza niwatafutie aina ya nguo anazozitaka ili nizipeleke maofisini kwao, hata kama ni za mitumba. Kwa kuwa nilishakuwa mtu wa nguo, nikajenga mawasiliano mazuri na wanaonunua mabeli ya nguo za mitumba. Wakawa wananipigia simu siku za kukata au kufungua. Kuwahi kwangu kufika kuliniwezesha kupata nguo za madaraja ya juu nilizoziuza bei ghali kwa wateja wangu wa ofisini, ambazo kiuwezo walikuwa vizuri kiukweli. Ingawa biashara hii ilikuwa aina ya kimachinga, lakini niliifanya kwa usmart zaidi. Unajua tena, wao walibeba mafungu ya nguo za mitumba mikononi na kuzitembeza kwa kuhangaika kutembeza karibu jiji lote, lakini mimi nilikuwa tofauti. Nguo nilizokuwa nikiziuza zilikuwa za daraja la juu, na hiyo hata bei za kununua zilikuwa juu kiukweli. Lakini pia nikawa sibebi mkononi, nguo zangu nilizitia kwenye begi, na jinsi nilivyozipanga, mtu angedai nimebeba kompyuta mpakato kutokana na kutokuwa nyingi. Nilikuwa mchaguzi mzuri sana wa nguo za daraja la kwanza na nilizipata kwa shida. Nikawa nahangaika kwenye ofisi za wateja wangu baada ya kuwasiliana kwa simu. Shughuli hii ilinisaidia kuongezeka kwa kipato changu na kuanza kutoa misaada midogo midogo pale nyumbani Tandale. Kwa upande mwingine, ni biashara iliyonifanya niwe na ukaribu na watu wa maana sana, wanawake na hata wanaume. Sasa siku zote niliamini ipo siku nitakuwa na mafanikio ya maisha. Nilijiamini kiakili na sikuwa na tabia za kumpapatikia mtu kwa ajili ya umaarufu wake. Niliamini hata hao ambao ni maarufu leo hii walijituma hadi kuupata umaarufu huo. Nikawa nafahamika vizuri kwenye vilinge vya mjini ambako hata watu wa mission za kimji wakawa wateja wangu. Sasa siku moja mmoja wao alianza kwa kunidhihaki aliponiambia napoteza muda kwenye shughuli ninayoifanya. Mimi nipo kwenye kutafuta, nilimjibu kinunda, akacheka mwenyewe. Huku nako ni kutafuta? Aliniuliza kwa sauti yenye kebehi. Wenzako wanalijua jiji kwa kuwa ndani ya magari, wao wanalijua kwa kupuyanga tu na miguu, halafu najidanganya kuwa unatafuta. We vipi? Na hiyo ni SehemuYaNne ya hadithi na simulizi nzuri ya Mwanamji. Una nafasi ya kuendelea kubaki na sisi MCL Digital, lakini pia kubaki kwenye magazeti yetu ya Mwanaspoti kila siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili kwa mwendelezo mzuri wa simulizi hii. Mimi naitwa Innocent Mashauri.